Kwa sababu TANU ni chama cha watu. Lakini sababu ya pili kwamba kazi ya TANU ni kuwatumikia watu. Sitaki kueleza mambo yanayofanywa na serikali kama vile kujenga shule, hospitali, barabara na kadhalika. Nataka kusema juu ya shida za watu za kila siku. Mwisho wa kunukuu, mengine tuendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ambayo serikali inakutana na shida za watu za kila siku ni kwenye halmashauri zetu. Halmashauri ndizo zinazosimamia shule ambazo watoto wa wananchi maskini wanasoma, sio watoto wetu hapa. Hakuna mbunge hata mmoja humu anasimama aseme mtoto wake anasoma kwenye shule za msingi za serikali, hayupo hata mmoja. Mwenyekiti, shule za msingi ziko kwenye halmashauri, shule za sekondari ziko kwenye halmashauri, hospitali zinasimamiwa na halmashauri. Matatizo ya kila siku ya watu ambao Mwalimu Nyerere aliyesema kwenye kitabu cha TANU yako kwenye halmashauri. Sasa nianze kwanza na halmashauri yetu ya Tarime. Kwa masikitiko makubwa, na nimpongeze Jafo kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, na aangalie hili. Halmashauri yetu ya Tarime, huu ni mwezi wa 4, vikao vimesimamishwa kinyume cha utaratibu wa kisheria. Na hili swala la utawala bora la kudhibiti wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wanajifanyia vitu vyovyote ambavyo wanaamua, eti kwa kisingizio kwamba kuna ufisadi umefanyika. Fine, kama ufisadi umefanyika, kuna watu waliofanya huo ufisadi. Mkuu wa mkoa achukue hatua kwa hao watu waliofanya ufisadi. Sasa leo unazuia vikao vya halmashauri, finance committee haikai, baraza la madiwani halikai. Leo mwenyekiti, tulikuwa na watoto 1030 wameshindwa kwenda sekondari tangia mwezi wa kwanza, hakuna vyumba vya madarasa. Tukatenga zaidi ya milioni 250 kwenda kujenga madarasa. Hizi pesa tunazo, ni pesa za wananchi wa Tarime ambao wamekusanya wenyewe kwenye nyanya, kwenye vitunguu, tunazo ziko kwenye akaunti. Mkuu wa mkoa amezuia kwamba vikao havikai, anataka sisi tu tunamwandikia barua yeye kumwomba pesa kinyume cha utaratibu wa sheria. Utaratibu wa kisheria, watu wenye mamlaka ya kugawa pesa ni hili bunge na bunge la wananchi ambalo ni la halmashauri pale wilayani. Sasa mkuu wa mkoa anataka kujigeuza paymaster general wa mkoa, yeye ndo anataka sisi tuwe tunamuomba, na mimi nimesema hakuna siku tutamuomba hizo pesa. Na muangalie kama hizi hujuma mnazowafanyia wananchi wa Tarime kwa kuwabagua kwa makusudi ni sawa sawa. Kwa nini kama wateule wa rais leo hapa Asadi amezungumza kuhusu upotevu wa zaidi ya bilioni 16 kwenye jezi za maaskari, nini uniform za askari. Mbona hamjazuia jeshi la polisi fanye kazi? Jana Gires Moroto alikuwa anasema hapa atapiga watu mpaka wachakae. Mbona hamjawazuia wasifanye kazi kwa sababu kuna ufisadi kwenye jeshi la polisi? Amezungumza mambo mengi hapa, mbona hamjazuia watu wasifanye kazi? Mimi sitetei mwizi na niko clear na mwenyekiti wangu wa halmashauri katika kupigania hili aliwekwa ndani siku 11 kwa sababu ya kupigania ufisadi uliofanywa na wateule walioteuliwa na rais. Sasa Mheshimiwa Jafo, naomba utengue agizo batili hili, wananchi wa Tarime wapate haki ya baraza lao la madiwani kudeliberate kwenye issue na wafanyiwe maendeleo. Hilo la mwanzo. La pili, nije kwenye ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona hapa vijana wetu wako mavyuoni wanasoma. Hawa vijana wanahitaji ajira, na kila siku nyie mnazungumza humu, nyie mmeajiriwa na wananchi, mnalipwa mamilioni ya pesa, wanahitaji ajira hawa. Watoke mwatengenezee mazingira mazuri, kama ni kujiajiri wajiajiri, mikopo iwepo, kama ni ajira za serikali zitoke, kama ni private sector iajiri. Mwenyekiti, kwa miaka 4 mfululizo serikali hii inayotudanganya inakusanya kuliko wote haijaajiri wananchi. Juzi mmetangaza ajira 4,000 za walimu, vijana walio apply ni 11,300. Mnaweza kuona crisis iliyopo. Mnatangaza ajira 4,000, wanajitokeza vijana 11,300, na nyie mko hapa mnasema kila kitu kinaenda sawa. Mwenyekiti, kwenye afya, bajeti iliyopita tulitenga bilioni 561, pesa ambazo mmepeleka mpaka sasa ni bilioni 89 peke yake. Hakuna madawa, hakuna gloves, hakuna nyuzi.
Serikali yenu inayokusanya kuliko zote kwenye madawa, mmetoka hapa na rhetorics za kisiasa, mmepeleka chini ya asilimia 15. Mnasema nyie ni serikali ya viwanda. Kwenye viwanda mlitenga bilioni 90. Pesa ambazo zimekwenda zimetolewa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya viwanda ni bilioni 5.4, asilimia 6 peke yake. No wonder mnasema Cherehani 5 ni viwanda, kwa sababu kama bilioni 90 mmetenga, mnapeleka bilioni 5.4. Kwa nini msiseme kiwanda cha Cherehani ni kiwanda na Gongo ni kiwanda? Kwa nini msiseme hivyo? Mwenyekiti, kwenye kilimo, kilimo kinaajiri Watanzania asilimia 70, kinatoa chakula kwa Watanzania asilimia 100, kinatoa malighafi za viwandani asilimia 80. Mmetenga bilioni 98.1, zimekwenda bilioni 42. Mwenyekiti, bajeti ambayo tunakuja kupitisha hapa kila mwaka ina maana tuna matatizo ya wananchi tunataka kwenda kuyatatua.
Mwenyekiti.
Kama tutakuja hapa watu watalipwa pesa alafu utekelezaji ni zero. General budget utekelezaji ni chini ya asilimia 30. Leo tunakwenda kupitisha bajeti nyingine kwa sababu gani? Hapa mawaziri wamejua kila siku wakisimama ni kutukana Chadema, mnapiga makofi, mnasahau matatizo yaliyowaleta hapa.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa. Taarifa, mheshimiwa.
Elimu mwenyekiti, elimu tangia kuwepo na elimu bure mwenyekiti.
Taarifa.